Memories mzuri sana.
Let's take you back to those days.
Yeah. Kwanza memory ya kwanza, sijui kama unamjua msanii anaitwa Beyonce kutoka Mombasa.
Yeah. Yeah, Beyonce alikuwa event organizer maarufu sana, alikuwa mwandalizi pia wa tuzo za Pwani Music Awards.
Ule event organizer. Yes. Ndo huyo sasa.
Yeah.
Hii ndo ngoma ilinifanya nikapanda ndege mara ya kwanza kutoka Nairobi kwenda Mombasa.
For the first time.
For the first time ever. Na hiyo time naweza kumbuka Beyonce alikuwa amenitafuta for long sana. Alafu kwa sababu ya ngoma sasa hakuwa anajua Kenzo ni nani.
Kwa sababu ya hii ngoma. Ehe.
Na alikuwa anajua na Banda, my former manager.
Ehe.
Sasa Banda aliniambia we kimbia place fulani utapatana na msanii anaitwa so and so, then mtaongea.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tulipatana place fulani hapa town.
Mhm.
Mazee ilikuwa mara ya kwanza Buda amekaa na ticket return, ameniambia hata alikuwa na give up.
Eh.
Amezunguka Nairobi ajui Kenzo pali yuko. Ajui Kenzo ni nani.
Kwani hakuwa na mobile?
Like nyimbo yangu ilikuwa imeshika, then video ilikuja baadaye.
So hajui Kenzo ni nani?
Sasa wajui Kenzo ni nani. Sasa amekata mpaka tiketi ya ndege.
Na amekukatia mpaka tiketi ya ndege.
Sijui hata sasa sijui alitumia jina gani.
Eh, labda alimuuliza Banda.
Alikuja akanipatilia pesa chini ya meza buda, mara yangu ya kwanza kupatiwa 60,000.
Alikuwa Beyonce yule mmoja.
Beyonce moja. So hii ngoma inanipelekanga mbali sana. Alafu unajua hiyo time
Ehe.
sikukuwa ati na kitu nafanya.
Ehe.
Nilikuwa nacheza ball na sikuwa nimezoea pesa, like sikuwa nimezoea pesa.
Ehe.
Ukienda ball unapatiwa maziwa na so mbili unarudi mtaani.
Yeah.
Sasa msee akikuja kupatia 60,000 my friend, kwa sababu ya talent which hata sikuanga nikichukulia serious then.
Kwa sababu ya kipaji chako. Come and sing. Eh. Wa?
Sasa buda za imagine uko na 60,000 unatembea tao. Buda nilikuwa nimeshikilia hiyo pesa hivi nimeikunja, alafu unajua ile paranoia ukitembea tao, msee akikugusa hivi unamwambia wewe ni aje, unajua?
Eh. Unahisi kuna mtu anakufuata.
As in ni kama unafikiria atakuibia.
Eh.
Yaani ilikuwa feeling poa, hata naweza kumbuka niliingia kwa matatu hiyo siku, nilikaa na dereva.
Eh.
Alafu na dereva wa zile magia zile za kufanya fanya hivi.
Eh.
Sasa mimi nimekaa hapa akifanya fanya hivi pita hapa kwa longi naingiza.
Inabidi mkono una make sure kwamba pesa iko. So, ulikuwa umeitwa kwenda kuperform Club Lambada.
Club Lambada. Yes.
Ulikuwa na ngoma zingine ama ilikuwa ni hii moja?
Nilikuwa na Mama Milka, alafu Zamzam pia. Nilikuwa na Mama Milka peke yake.
So ulienda stage, ulipa hiyo pesa yote kwenda kuperform one song.
The beauty of being an artist.
Uliitwa kwenda kuperform only that song.
Na naweza kumbuka hiyo ndio wakati pia hao kina Hemedi watu wa Project Fame walikuwanga pia wameanza kushika.
Eh. Wa trend.
So naweza kumbuka nikienda huko nilipatana na wao.
Eh.
Ilifika point watu walikuwa wanawaambia nyi tokeni bwana, tutakuona Kenzo. It was a privilege.
Eh.
Yani ilikuwa feeling poa sana.
What did you do with the 60K?
Hiyo time buda uko under 20, haujakusha hata 20.
Mm-hmm. Mm.
As in life yako unaishi ghetto. Wachana sio ghetto, slums. Mimi nimelelewa pale kunaitwa Kisii Village hapo Saudi.
Eh.
So like boss, kitu ya kwanza kuna place ilikuwa inaitwanga pale 20th century pale chini pale manguo zilikuwa zinauzwa.
Uh-huh.
Sijui kama unakumbuka hizo days.
Uh-huh.
Niliingia hapo kwanza nikatumia kapa kama saba kupiga look kwanza.
Kwanza ni mavazi.
Kwanza look buda, msanii lazima akujue.
Lazima uonekane.
Ndio hiyo.
Uh-huh.
Sasa kitu ya kwanza ilikuwa ni look.
Uh-huh.
Kitu ya pili ilikuwa ni clear bills.
Mm.
Juu buda nilikuwa na mabills.
Uh-huh.
Unajua ni ile madeni bana.
Madeni. Eh.
Nilikuwa na madeni mob sana.
Apart from madeni, kitu gani ambacho unaweza sema kwamba I spent this money kihivi ikanisaidia kihivi?
Hiyo time bado mimi ni kijana, sina majukumu na sifikirii mbele.
Mm.
So I think most of the things ilikuwa tu hizo mavazi.
Mm-hmm.
Ilikuwa mostly ni mavazi. Naweza kumbuka nilinunua gas.
Savings.
Hiyo time hata sikuwa na bank account.
Labda kuhama nyumba.
Sasa nyumba sikuwa immediately. Nyumba nilihama after pesa imekuwa consistent, like shows zimekuwa nini, so nikajitoa.
Mm.
Na alafu unajua naweza kashukuru akina Ogopa sana kwa sababu Ogopa walikuwa wanakuadvise before akusign.
I see. Eh. Eh.
Ulikuwa una go 6 months probation.
Eh.
Umerekod mziki, haupigi shows, wanakufundisha tu, wanakuambia vitu za kufanya, vitu za kukosa kufanya, investments nini.
Oh, so alikuwa amekufunza.
Walikuwa wamenifunza.
Did you share the money with Ogopa, your label?
Obvious, kulikuwa na cut yao, percentage yao, walichukua.
Percentage? At that time ilikuwa percentage yao ni ngapi?
Hiyo siwezi ongelelea kwa sababu kwa contract haufai kuongelelea vitu zilikuwa in between, but ilikuwa ni feeling poa sana my friend, ilikuwa feeling poa sana.
Eh. Okay. Okay. Eh.
It's a good thing. Unasikia pahali Kenzo ambapo ametoka. Amepitia first time kupanda ndege ndio hiyo, wakati kupitia kwa huu wimbo. Your talent can take you to places. Talent yako inaweza kufikisha mbali. Ameweza kuyashuhudia mengi, naamini kwamba atakuwa na share, but hiyo itakuwa ni baadaye. Thank you very much msikilizaji kwa kuweza kusikiliza Mambo Mseto. Wakati huu ambapo Kenzo alitamba na Mama Milka, Mr. Dean uko wapi?
Mi bado nilikuwa niko shule, nilikuwa nang'ang'ana na masomo. Ndio.
Hiyo time uko kidato au primary?
Nilikuwa primary. Ndio.
Ulikuwa unamsikia Kenzo?
Nilikuwa namsikia ngoma ilikuwa imeshika kila mahali na nimesikia tena hiyo vibe bado iko, unaona?
I say.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba Kenzo hachuji, yani bado yuko vizuri.
Ako chonjo.
Anyway, msikilizaji, hii ikiwa ni Mambo Mseto round ya pili hapa tunazidi kusonga. DJ Flash anakuja kukuchangamsha na